Habari msikilizaji wangu, karibu tena hapa Masabuna Simulizi. Kwa upendo wa Mungu tumekutana tena hapa. Tunaendelea na simulizi yetu nzuri sana ambayo inaendelea kukusisimua, kukufurahisha, kukuburudisha, kukufundisha na kukusikitisha pia. Kwa sapoti yako usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hebu tukumbuke pale tulipoishia msikilizaji. Bwana Tamimu amekubali kuingia kwenye siasa kwa kuchaguliwa na kiongozi namba 1 katika chama tawala. Sio siri, dunia nzima inajua siasa ni mchezo mchafu. Mimi Tamimu nilianza kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Msikilizaji, mambo mbalimbali ya maisha yangu yaliwekwa hadharani, mengine ya kweli, mengine ya kubuni, ili mradi kuchafua taswira yangu katika jamii. Watu walinong'ona sana. Jamaa, utajiri wa mkewe ule, analelewa, mali sio zake zile. Jamaa anadhani ni rahisi kupata ubunge kwenye jimbo hili, lazima asote na pesa zake tule. Mzee Gole ambaye ndio alikuwa kinara na mpambe wa mgombea ambaye anatakiwa kustaafu nafasi yake katika chama tawala, watu wengi kwenye vijiwe mbalimbali walimuunga mkono mpambe huyo Mzee Gole. Bwana, shughuli ni watu na watu ndio sisi. Lazima kijasho cha pua kimtoke. Kijana mdogo anataka kutuletea za kuleta, atatuweza? Ataangukia pua, we mwache. Watu walitoa maneno ya kejeli. Baada ya siku kadhaa, mama yake Farihia alizipata taarifa hizi kwa mwanaye. Ma, Tamimu ameamua kugombea ubunge, mimi hata sipendi. Mwanangu, hupendi? Kwa nini mama? Ma, siasa itatufilisi ujue. No mwanangu, let's support your husband please. Mwambie aje kwangu kesho. Mama mkwe wangu yeye hakushangaa. Alikumbuka mume wake, yaani marehemu babake Farihia, alikuwa ni mwanasiasa pia. Mafanikio makubwa katika maisha yake yalitokana na siasa. Mama mkwe wangu aliamua kuniunga mkono mkwe wake. Halo baba, habari? Nzuri mama, shikamoo. Marahaba mwanangu, nimepata taarifa zako mwanangu. Wewe mwanaume wa shoka, nimefurahi sana. Ngoja tupambanie, tukikosa basi. Sawa mama, asante sana kwa sapoti yako. Sasa njoo hapa nyumbani kesho saa 10 tuyajenge mwanangu, nikupe mwangaza. Haya mama, nitafika, asante sana. Basi niliongea na rafiki yangu Aidan. Aidan rafiki yangu, naanza kuona kwa nini wake zangu hawapendi siasa. Unayaona makundi ya watu wanaonifuata? Unasikia maneno yao wanayosema mitaani? Naona sasa utafanyaje mshikaji wangu? Ndio umeshavulia maji nguo, huna budi kuyaoga. Sasa mama mkwe naye ameniita nyumbani kwake. Kuna watu kaniambia nikakutane nao. Itabidi twende pamoja, wewe ndio mpambe wangu bro. Basi pilika pilika ziliendelea, lakini kumbe pamoja na mimi kuchaguliwa na kiongozi namba 1, bado kulikuwa na mgombea mzoefu ambaye alikuwa ana wafuasi wengi sana. Mama mkwe ni mwanamke jasiri sana. Alinikutanisha na wanasiasa mbalimbali wakongwe kabisa. Mipango kabambe ilianza. Mwenyekiti wa timu alikuwa mama mkwe mwenyewe, katibu wake alikuwa Madam Kulwa. Huyu nilitambulishwa alikuwa ni mama mdogo wa Farihia. Nilikuwa namsikia tu, sikuwahi kukutana naye. Madam Kulwa ni askari magereza mstaafu mwenye tuzo kibao. Ni mama mwenye nguvu sana kisiasa, kibiashara na jamii inamtambua kwa wema wake. Yeye ni mjane pia msikilizaji. Mume wake alifariki kwa uzee. Alimwachia watoto watatu, wawili mapacha wa kike Sia na Jia na kaka yao Juma. Ajabu, hawa Sia na Jia ni wabobevu katika siasa. Ni mabinti wadogo sana, wamehitimu elimu ya juu, lakini wameamua kuwa wanaharakati katika chama tawala.
Jamii iliwapenda kutokana na uzoefu walionao kisiasa katika kushawishi jamii. Na wengine waliwapenda kwa urembo waliokuwa nao, ingawa hawamfikii Farihia wangu msikilizaji. Farihia ni pisi, hivi sasa ana watoto watatu, lakini we acha tu. Wakati wa ndoa yetu mimi na Farihia, Sia na Jia walikuwa ndio kwanza wako kidato cha tatu. Bi mkubwa Mama Juma alikuwa pia nje ya nchi kwenye majukumu yake ya kazi, lakini niliambiwa alitoa mchango mkubwa sana kwenye shughuli yetu ambayo kama unakumbuka msikilizaji ilikuwa ndogo tu, ila Fungate mama mkwe alitupeleka Dubai. Sia ni msichana ambaye kimuonekano ni mrembo, lakini kitabia haeleweki. Jia yeye mrembo kiasi, ila nje ya kazi zake za upambe wa siasa ni msichana mtulivu sana. Kikao kilikuwa na takriban ya watu 30, mambo yalikuwa hot hot. Mama mkwe aliniambia, usijali mwanangu, wewe ni mbunge mtarajiwa, niamini mimi. Sia alitia mkazo. Shem, I'm here for you. Nitafanya kila niwezalo. Si wamekutaka wenyewe, basi we tulia. Jia alisema. Shem tamtam. Jia huniita hivyo kiutani. Ninazo taarifa za ndani. Mbunge aliyepita kuna maeneo hajawahi kuonekana kabisa kwenye jimbo lake. Watu hawamfahamu. Sasa sisi tuarenji kuwafikia hao watu, okay? Sawa Shem, haina shida. Sawa Shem Tamtam. Bwana mkubwa Mtimbwa akasema, tena unajua ile barabara ulioijenga wakati ule unajenga shule zako na vile visima vya maji ulivyoruhusu watu kuchota bure, ulifanya maandalizi bila wewe kujua. Sasa ndio wakati wake umefika. Mzee Kijiti alisema, unajua mpaka leo kuna eneo wananchi hawana barabara, wamechanga, wamenunua minazi na makoko ya madafu, wamejenga daraja pale. Hata wewe Bwana Tamimu ukiweka karavati tu ni msaada mkubwa sana kwao. Hata wasipokupa ubunge watakukumbuka kwa wema wako. Sawa Bwana Tamimu? Sawa mzee wangu. Sawa mzee. Sawa mzee wangu. Sawa mzee, alikuwa ndio majibu yangu kwa kila ushauri niliopewa na wazee wa kikao. Hata shule zenyewe tumewasogezea kwenye makazi yao, alisema Mama Farihia kwa furaha. Watu wote walitoa mchango wa mawazo, tulikubaliana kuanza mara moja kila jambo tulilolipanga. Naam, basi tulimaliza kikao kwa kupata juice kidogo na bites. Mama mkwe kumbe alikuwa ameandaa. Maisha yangu yalibadilika kabisa, msikilizaji. Kila siku maneno mara hili mara lile mara hili mara lile, lakini nilizoea. Basi siku hii niliamua kulala kwa bi mdogo Farihia. Asante sana mke wangu. Mama yako hata sijui nitamlipa nini. She is so supportive to my life. Kuwa tu mume mwema, Farihia aliniambia. Tulicheka na kupeana haba zito. Basi baada ya siku tatu nilienda nyumba kubwa. Umefurahi mwenyewe. Nasikia Mama Farihia ameamua kukusapoti. Ndiyo mke wangu, haujapenda? Yaani mama wa watu sijui utamlipa nini katika maisha yako. Nitawapenda nyie sana tu. Unatupenda au unampenda Farihia zaidi? Hapana, hapana, hapana. Njoo hapa mke wangu. Nilihakikisha nampa haba zito mke wangu Nuru. Alinyamaza kimya na kulala hoi. Asubuhi aliniandalia kifungua kinywa safi. Haya, kila laheri mume wangu. Mungu akufanyie wepesi kwa kila jambo na ampe Mama Farihia umri mrefu.
Nuru alinibusu na kuagana. Basi kadiri siku zilivyoendelea, tulitembea maeneo mbalimbali kujua changamoto za wananchi, vikao vilifanyika, niliendelea kupata wafuasi wengi sana kupitia Sia na Jia na rafiki yangu Aidan, mama mkwe Farihia na watu wengine wengi. Siku moja baada ya pilikapilika nyingi za mikutano, bila kusahau majukumu yetu ya shule, rafiki yangu Aidan aliniambia, Tamimu rafiki yangu, mimi nina jambo binafsi naomba nikuambie. Ni siku nyingi rafiki yangu sikutaka ushauri wowote kuhusu mahusiano yangu kutoka kwako, lakini mambo ni mazito. Sijakueleza mshikaji wangu, mimi tokea siku ya kwanza nimemwona Sia, nimempenda sana, hata sijui nianzie wapi. Lakini rafiki yangu, dini yako si hairuhusu mke zaidi ya mmoja? Nilimwambia Aidan huku nikitafakari haraka haraka moyoni. Natamani angemchagua Jia. Aidan alinishtua kwa kusema, rafiki yangu, nina mtihani mkubwa sana, ni miaka imepita mingi, sishirikiani na mke wangu kwa chochote. Ana mahusiano na wanaume wengine na mimi nilijaribu kuanzisha mahusiano mengine, lakini mwanamke niliyempenda amezaa na mwanaume mwingine. Mzazi mwenzie hataki kumwacha, ingawa mwanamke hamtaki. Kwa hiyo na mimi nimemwacha kuepusha migogoro. Sasa Tamimu nimenasa kabisa, nahisi naye Sia kama ananielewa hivi, lakini pengine hii pete ya ndoa inamuogopesha. Na pia nimechunguza, anayo mahusiano ambayo sio rasmi na sio salama kwake. Sasa wewe kuwa tu mpole. Unaonaje nimweleze mama mkwe? Du, rafiki yangu, si nitaonekana nafuata pesa. Kwa nini tusistruggle kujua kama na yeye ananipenda? Basi poa, ngoja tufanye hivyo. Ila hukumuona Jia? Mbona naona kama ndio mnaendana? Ah bro, si unajua moyo tena. Umezama kwa Sia. Haya msikilizaji, huu ni mwisho wa season ya pili, sehemu ya pili ya simulizi yetu hii nzuri ya Farihia. Tamimu anaendelea kuwa mume mwenye bahati. Mama mkwe, yaani Mama Farihia, ameamua kumsapoti Tamimu katika harakati zake zote za kugombea ubunge katika chama tawala. Lakini pia Aida ni rafiki yake Tamimu wa kitambo sana, anampenda binti mrembo Sia, mtoto wa mama mdogo wa Farihia. Nini kitaendelea? Aida ni atampata Sia? Je, ni mwanaume gani yuko kwenye mahusiano na Sia? Usisahau kubonyeza kengele uwe wa kwanza kupata episodi ijayo ambayo itakuwa season ya pili episodi ya 3. Mambo ni moto msikilizaji. Mungu akufanyie wepesi katika kazi zako, upate nafasi ya kusikiliza kila episodi. Bye bye.